My God, my God, my God, my God.
Bila hivyo hautembei kwenye viwango vingi sana, hautembei. Kwa lazima tujifunze neno la Mungu. Hauwezi ukachomoa hekima ya Mungu kwenye neno lake kama haujifunzi. Na Roho Mtakatifu sio mbadala wa kujifunza kwako.
Ai, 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 ai.
Tulikuwa tukimuona Roho Mtakatifu kama mbadala wa kuomba, mbadala wa kujifunza.
Mbadala.
As long as naye Roho Mtakatifu atanifunulia yote. Jana juzi nilipost clip hapo siku kadhaa zilizopita kwamba kuwa na Roho Mtakatifu sio sababu ya kuto kujifunza kwa watu ambao Mungu amewapaka mafuta kufundisha.
Yeah, exactly.
Lazima ujifunze kwa sababu kuwa na Roho Mtakatifu sio mbadala, sio excuse ya wewe kujifunza. Kwa hiyo lazima ujifunze. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo litakuwezesha kuchomoa hekima ya Mungu kwenye neno lake ni uwezo wa kulitafakari neno la Mungu.
Hekima ya Mungu, yes. Okay, apart from just reading it, meditate.
Pata time ya kulitafakari, meditate.
Yes.
Kujifunza neno la Mungu ni sawa na kulila. Ni sawa na kula chakula.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa utagundua kinachofanya chakula kiwe na kazi mwilini ni mmeng'enyo.
Sure.
Kwa chakula kilichomeng'enywa kina nguvu kuliko chakula kilicho nje yako ambacho hakijameng'enywa. Ni kile ambacho kimeingia ndani na kikameng'enywa. Wakati kujifunza neno la Mungu ni sawa na kula chakula, kulitafakari ni kukimeng'enya.
I love that.
Okay, Mungu anataka nini nifanye kupitia haya? Haya mambo yote ambayo tunasoma watu wa Mungu yaliandikwa zaidi ya miaka 2000 iliyopita, waliandikiwa watu specific kwa matukio specific kabisa.
Yes.
Unaposoma leo lazima umuulize Roho Mtakatifu, how can it be applied kwenye maisha yangu leo?
Yes. Yes. Yes.
Ndio maana lazima kukaa na kulitafakari neno. Na lazima ulitafakari chini ya mwongozo wa Roho Mtakatifu. Na mimi nashauri hata kutafakari kuendane na maturity ya mtu.
Sure.
Ukitafakari kama hauko mature enough, unaweza ukaingiziwa mapepo katika ile process.
Yeah.
Kwa hiyo lazima utafakari. Kama bado level yako sio kubwa sana, tafuta mtu wa kutafakari naye.
Nenda taratibu. Let's go slow.
Wako watu ambao Mungu amewabariki, amewapa elimu na maarifa makubwa.
Yes.
Muulize mtu wa Mungu, mimi nilisoma hapa, nilielewa hivi. Hii kitu inaelewekaje?
Koje?
Ikoje hii kitu?
Yes. Kuwa Mberoya sio vibaya.
Tafakari na ule mtu atakusaidia. Kwa Mberoya sio vibaya. Anasema kwamba kweli sio kama Wathesalonike. Kuna sura nimeiandika humu ndani kwamba kama Waberoya sio Wathesalonike. Anasema walipokea mambo kwa uelekevu wa moyo, wakayatafakari, wakachunguza maandiko kila siku.
Yes. Yes.
Waberoya. Kwa kutafakari ndio kunafanya neno la Mungu liwe hai.
Yeah.
Mwandishi wa Zaburi katika Zaburi ya 119 mstari wa 99, nadhani 99 na 100, sio kama tuna muda wa kutosha kupitia hiyo dakika chache.
Okay, let's go. Let's go. Yes.
Tuangalie mara moja Zaburi ya
We never know what the Lord is going to speak to someone right there.
119, yeah.
Zaburi. Okay.
Angalia mstari wa 99 na 100. Anasemaje?
Zaburi 119 mstari wa 91, si ndio?
99, 99 na 100.
Mstari wa 99 na 100.
Kwa mfano, mimi okay, umepata?
Biblia inasema hivi.
Twende, anasema.
Yes. Ninazo akili kuliko wakufunzi wangu wote, maana shuhuda zako ndizo nizifikirizo.
Shuhuda zinazotajwa hapa ni neno la Mungu. Katika hii sura mzaburi ameitambulisha neno la Mungu katika majina mbalimbali ikiwemo shuhuda, amri, sheria na kila kitu.
Okay. Okay.
Sasa hapa anazungumza kwamba nina akili kuliko wakufunzi wangu wote. Ndio ile point ambayo Paulo alizungumza kwamba iko hekima tuinenayo ambayo hata wakuu wa dunia hii hawana uwezo wa kuielewa. Ni hekima ambayo inafunuliwa kwetu na Roho Mtakatifu mwenyewe. Ndio hii anasema nina akili kuliko wakufunzi wangu wote.
Yes. Wote.
As a matter of fact, hichi kitabu kitakiwa kuitwa Wiser Than Elders.
Ay, ay, ay. Okay.
Kitakiwa kuitwa hivyo, lakini nikaona hapana, sitaki kugombana na watu. Wakuu, kuna wazee ambao tunaheshimiana, tunawaheshimu. Kwa wangeanza kujudge kitabu kwa jina alafu asingepokea.
Yeah, kutokea kwenye cover tu, yes.
Yeah. Kwa hiyo ndio tukamtafuta Pastor Msungu atusaidie, akatupa ghala ya hekima.
Ghala ya hekima. And Pastor Msungu bana, ai.
Lakini Mungu ambariki sana huyu mtu wa Mungu. Kwa lengo ni kutaka tu watu wafahamu kwamba unapojikita katika kulielewa neno la Mungu, kulitafakari, kuna uelewa unakuwa nao zaidi ya uelewa wa wakuu wa ulimwengu.
God bless you. God bless you.
Anasema kuna mambo ambayo Mungu amewaficha watu wenye hekima na amewafunulia watoto wachanga, wadogo kabisa ambao wamekubali kusubmit kuyafuata haya mambo.
Yeah. What? Yeah.
Kwa hiyo kwamba nina akili kuliko wakufunzi wangu wote, maana shuhuda zako ndizo nitafakari hizo.
Yeah. God.
Sasa angalia jambo la tatu na la mwisho, namna ya kuchukua hekima hiyo.